Jambo wanafunzi wa gredi ya pili, bila shaka natumai mko wazima. Karibuni sana kwenye somo letu la leo la Kiswahili. Basi siku ya leo nimeweza kuandalia somo la matamshi bora. Leo tutajifunza namna ya kutamka maneno au majina ambayo yana sauti th, th. Tutamke sauti th. Vilevile tuweze kusoma sauti th, th, th. Kwa hivyo leo hii tutaweza kutambua maneno ama majina yote ambayo yana sauti th na vilevile tuweze kupata mifano katika sentensi. Basi kama ilivyo desturi, tutaweza kuunda silabi na silabi tutaunda kutokana na sauti ama herufi, kisha tuweze kuweka pamoja na vokali ndiposa tuweze kupata silabi, na baada ya silabi tutaunda maneno. Kumbuka maneno hutokana na silabi za Kiswahili. Kwa hivyo neno laweza kuwa lina silabi mbili, silabi tatu, nne na kadhalika. Kwa hivyo tutaanza kwa kujikumbusha vokali. Vokali za Kiswahili tuna a, e, i, o, u. A, E, I, O, U. Kisha tupate silabi. Kwenye silabi tutapata tha, tha, the, the, thi, tho. Kisha pale mwisho tutakuwa na thu. Tha, the, thi, tho, thu. Tha, the, thi, tho, thu. Kisha tuweze kuunda maneno. Kumbuka kuunda maneno pale tutapata silabi, kisha upande huu tupate neno ambalo litatokana na silabi zile. Basi tukianza la kwanza tuna tha, mi, ni. Tuna tha, mi, ni. Pale tunapata neno thamini, thamini, thamini. Kisha mfano wa pili, the, lu, ji. The, lu, ji. Tunapata neno theluji, theluji. Kisha mfano wa tatu tuna silabi thi, thi, b, t. Tunapata neno thibiti, thibiti. Mfano mwingine tutapata silabi th, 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 b, t, th, b, tu. Tunapata thubutu, thubutu. Kisha mfano mwingine pale tuna the, la, thi, ni. Silabi ni 1, 2, 3, 4. Kwa hivyo silabi the, la, thi, ni. Tunapata neno thelathini, thelathini. Kisha mfano mwingine pale tuna the, ma, ni, ni. Silabi 4, the, ma, ni, ni. Pale tuna jina au neno themanini, themanini. Kisha tuna mfano wa saba pale tuna silabi ha, di, thi. Silabi ha, di, thi. Kwa hivyo tunapata neno hadithi, hadithi. Kwa hivyo hiyo ni mfano ya maneno ambayo yana sauti th. Kumbuka maneno haya huenda yakawa zaidi ya haya kulingana na maneno ambayo wewe unayafahamu na unatambua. Basi ningependa kusoma hadithi ambayo itakuwa imeweza kutumia maneno ambayo yana sauti th.
Baada ya kusoma hadithi hii, tutatambua maneno ya sauti th ambayo yametumika kwenye hadithi hii. Basi nikianza kusoma hadithi, hadithi yenyewe inaitwa Madaktari Wema. Madaktari Wema. Kumbuka daktari ni mtu ambaye anatibu mgonjwa. Kwa hivyo tutasoma kuhusu madaktari wema. Wingi wa daktari ni madaktari. Wema, kumbuka, ni uzuri. Kwa hivyo madaktari wema. Hospitali ilifunguliwa saa 2:30 asubuhi. Thuluthi moja ya madaktari walikuwa theater. Mmoja wao alishika thermometer. Madaktari walishughulika kuthibitisha magonjwa. Wagonjwa 80 walikuwa wameathirika. Madaktari walithamini maisha ya wagonjwa. Kwa hivyo pale tuna maneno ambayo yametumika pale ambayo ni ya sauti th. Je, ni maneno yapi ambayo wewe umeyasikia ambayo yanatamkwa th? Kwa hivyo tutaweza kutambua maneno ambayo yametumika kwenye hadithi ambayo inahusu madaktari wema. Neno la kwanza tumesikia ni kwamba kulikuwa na neno 30. 30 kwa tumeelezwa kwamba hospitali ilifunguliwa saa 2:30 asubuhi. Kisha tukiendelea tunaelezwa kwamba thuluthi ya madaktari walikuwa theater. Kwa hivyo tuna thuluthi ya madaktari walikuwa theater. Theater. Theater ni nyumba ya upasuaji ambayo iko pale kwenye hospitali. Kwa hivyo walikuwa kwenye theater. Mmoja wao alishika thermometer. Thermometer ni kifaa ambacho ni cha kupima joto, kipima joto. Thermometer. Kisha madaktari walishughulika na kuthibitisha. Kwa hivyo tuna neno thibitisha. Kisha tuna neno lingine ambalo limetumika pale, wagonjwa 80. 80, tuna neno 80 walikuwa wameathirika. Kwa hivyo tuna neno athirika. Walikuwa wameathirika. Madaktari walithamini. Kwa hivyo tuna neno thamini. Tuna neno thamini. Haya ni maneno ambayo yametumika pale kwenye hadithi ya madaktari wema. Basi tutaenda moja kwa moja kwa kuweza kuyajibu maswali. Maswali haya, kumbuka, ni maswali ambayo yanatoka kwenye kifungu ama hadithi ambayo nimeisoma muda mchache uliopita. Basi tukianza na swali la kwanza, hospitali ilifunguliwa saa 2 na dakika pengo. Hospitali ilifunguliwa saa 2 na dakika pengo. Kwa hivyo utajaza pale, hospitali ile ilifunguliwa saa 2 na dakika ngapi? Kisha swali la pili, thuluthi moja ya madaktari walikuwa wapi? Thuluthi moja ya madaktari ilikuwa wapi? Kwa hivyo utaeleza thuluthi moja ya madaktari ilikuwa sehemu ipi? Kisha swali letu la tatu, wagonjwa wangapi waliathirika?
Wagonjwa wangapi waliathirika? Utaeleza idadi ya wagonjwa ambao waliweza kuathirika. Basi baada ya wewe kuyajibu maswali haya, tutakuwa tumeweza kufika mwisho wa somo letu la leo la Kiswahili ambalo tumejifunza matamshi bora kwenye sauti th. Sauti th. Asante sana kwa wakati wako, asante kwa kunisikiliza na uwe na wakati mwema.